Msingi wa ndoa katika Uislamu ni kwamba mwanamke wa Kiislamu hawezi kuolewa bila idhni ya wali wake. Wali ni msimamizi upande wa asaba wa waume, kuanzia baba na kuendelea mbele. Na kabla tujasongea mbele katika nukta inayofuata, ni muhimu kadhalika tuelewe kwamba sheria ilipomshurutisha wali kuwa msimamizi wa nikah, na sheria ilipopitisha kwamba nikaha haiwezi kupita katika Uislamu na kusihi bila ya idhni ya wali, swala hili linamhusu kila aina ya mwanamke. Baadhi ya ndugu zetu wakawa na maswali fulani au utata fulani kutokamana na kusikia baadhi ya akwali za hapa na pale kwamba iwapo mwanamke kashaolewa, amewachwa, au aliolewa akafiwa na mumewe, armala au mutallaqa, mwanamke huyu je, bado aingie katika sharti hili au la? Sasa kwa ajili ya baadhi ya akwali zilizomo katika masala haya, ni muhimu kadhalika tugusie kwa haraka haraka swala hili na tuendelee kubainisha ya kwamba sharti la wali katika nikah, na kwamba nikah haiwezi kusihi bila ya idhni ya wali kwa mtoto wa kike, sharti hili linamhusu kila aina ya mwanamke, awe mwanamke bikra au thayib, mutallaqa au armala, aliyewachwa, aliyefia na mumewe, kila aina ya mwanamke anaingia katika sharti hili. Imetoka baadhi ya akwali za wanazuoni kwamba sharti hili huenda likawa halimhusu mwanamke ambaye ameolewa akawachwa, kwa sababu mwanamke huyu tayari ashapitia ile marhala ya kusimamiwa. Kwa hivyo amefika marhala kwamba yeye mwenyewe sasa aweza kujisimamia mwenyewe. Lakini kauli hii ikawa inahitajia dalili, na kauli hii ikawa katika hali ya utata fulani, kwa sababu kuna dalili waziwazi za hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa biwali, ayyuma imra'atin nakahat au ayyuma imra'atin nukihat bighairi idhni waliha fanikahuha batil. Sasa kauli hii ikawa ina utata, ndipo wale ambao walisimama na msimamo huu ikabidi wapitie katika njia ya kufanya tawili. Tawili maana yake ni kuleta tafsiri ya nusus ambazo zinaitoa ile nusus kutokamana na ile dhahiri yake inavyotakiwa, kama inavyojulikana katika rai za ndugu zetu katika madhhab al-Hanafia. Walakini ya ikhwan, ni muhimu tuelewe na tufahamu swala hili kwa uzito kwamba dalili za kushurutishwa wali katika nikah hazipitii kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, bali zilikuja hata ndani ya Qur'ani tukufu. Kwa sababu ya uchache wa wakati na dhiki ya muda tulionao katika khutba hii, pengine tugusie labda dalili mbili au tatu peke yake miongoni mwa dalili nyingi zinazojulikana kwa wanazuoni wa fiqh. Dalili ya kwanza katika suratul Baqara aya 221, anasema Rabbuna tabaraka wa taala, wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu. Kabla ya maneno haya, nyuma yake kulikuwa na ibara aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema wala tankihu almushrikati hatta yu'minna, wala msiwaoe wanawake wa mushrikat, wanawake wa shirki hadi waamini, hadi waingie katika iman, ndipo muwaoe. Hii khitab inakwenda kwa waume wasiwaoe wanawake ambao ni mushrikat mpaka waamini. Kulingana na vipimo vya kilugha, ilikuwa inatakikana sentensi inayofuata, ibara inayofuata iwe ni mkabala wa ibara ya kwanza. Ibara ya kwanza inawahutubia, inakwenda kwa waume wasioe wanawake mushrikat mpaka waamini. Ibara ya pili ilikuwa iende kwa wanawake kadhalika, wasiolewe isipokuwa na waume ambao wameamini, wasiolewe na mushrikina isipokuwa wale mushrikina ikiwa watakuwa wameamini Ndipo wataweza kuolewa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibara inayokuja lugha ikabadilika. Ya kwanza wala tankihu, ta ina fatha. Ibara ya pili wala tunkihu almushrikina, wala musiwaoze mushrikina hata yu'minu, mpaka waamini. Khitab katika ibara ya pili haikuelekea kwa wanawake. Kwa hivyo imeelekea kwa nani? Imeelekea kwa wale wasimamizi wa wanawake, kwamba wasiwaoze wale wanaowasimamia miongoni mwa wanawake, binti, ukhti na yule atakayekuwa, isipokuwa ikiwa yule anayekuja kuoa amekuwa ni mu'min. Ndipo wanazuoni wa tafsir wote kwa jumla, kisoma tafsiri ya Ibn Kathir, al-Imam al-Qurtubi, Ibn Jarir at-Tabari na wengineo na wengineo, wote wakasimama na kauli ya kwamba aya hii ni dalili kwa nasi waziwazi kwamba mwanamke wa Kiislamu anahitajia wali katika kuolewa. Na kama si hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala angepeleka khitab moja kwa moja kadhalika kwa wanawake. Dalili ya pili, aya katika sura hiyo hiyo ya Baqara, aya 232, قول الحق سبحانه وتعالى: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. Muda hautoshei kueleza kwa kirefu kisa kilichosababisha aya hii kuteremka kutoka min fawqi sab'i samawat kushuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa mukhtasari, kisa amekipokea Imam al-Bukhari katika sahih hadithi nambari 5331, akieleza Imam al-Bukhari kutoka kwa sahaba Ma'qil ibn Yasar radhiyallahu anhu, anasema yeye mwenyewe kwamba aya hii ilishuka au iliteremka kunihusu mimi. Vipi ilishuka kuhusu wewe Ma'qil? Anasema kwa sababu niliwahi kumuoza ukhti yangu bwana mmoja katika masahaba. Yakatokea yale yaliyotokea kama kawaida ya maisha ya kindoa, akamwacha yule bwana. Alipomwacha talaqaha, dadake, yani yule bibi, akakaa katika muda wa idda mpaka idda ikamalizika. Baada ya idda kumalizika, yule bwana akarudi tena kumposa yule aliyekuwa mkewe kutoka kwa ndugu yake Ma'qil ibn Yasar radhiyallahu anhu wa arda. Ma'qil ibn Yasar, kwa sababu ya hamia, kwa sababu ya ubinadamu, akamwambia zawajtuka wa afrashtuka wa akramtuka thumma talaqtaha, mimi nilikuoza nikakukirimu nikakupa mke, kisha wewe ukamwacha. Baada ya kumwacha, laitani ungelikuja wakati wa idda, wakati wa idda hukuja, ukamwacha mpaka idda ikamalizika. Sasa ati leo umekuja unataka kumoa, amwambia nenda zako, hakuna nafasi. Baada ya kusema maneno haya Ma'qil ibn Yasar, aya kutoka min fawqi sab'i samawat unzilat ala nabii sallallahu alayhi wasallam, wa idha talaqtumun nisa, na wakati mtakapowapa talaka wanawake, fabalaghna ajalahunna, wakakamilisha muda wao wa idda ule uliopangwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fala ta'dhuluhunna, msiwazuie, an yankihna azwajahun, kuolewa na wale waliokuwa waume zao, idha taradau bainahum bilma'ruf, iwapo watakubaliana wenyewe na wataridhiana kwa wema. Wanazuoni wanasema wote kwa jumla, qatibatan, kwa kauli moja, kwamba aya hii imeshuka kumwambia Ma'qil ibn Yasar kwa sababu alikuwa yeye ndiye wali. Sasa kama ingelikuwa wali si sharti, kulikuwa hakuna maana ya Allah subhanahu wa ta'ala kuteremsha aya hii kumwambia Ma'qil ibn Yasar usimzuie dadako. Ndipo Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi katika tafsiri yake anasema aya hii ni miongoni mwa dalili zilizo na nguvu zaidi juu ya sharti ya wilaya, kwa sababu lianna ukhta Ma'qil kanat thayyiban, kwa sababu dadake Ma'qil alikuwa tayari ni thayyib. Kwa hivyo wale wanaodai kwamba mwanamke ambaye ameolewa akawachwa hana haja ya wilaya, hana haja ya usimamizi, bali anajioza yeye mwenyewe, hii aya wataipeleka wapi?